A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Naomba nijitambulishe kwanza. Naitwa Dr. Sadiq. Mimi ni physician au daktari bingwa wa utabibu. Ninatibu kundi mbili za magonjwa. Kundi ya kwanza ni magonjwa yasiyoambukiza. Magonjwa yasiyoambukiza namaanisha magonjwa ya pressure, tunaita shinikizo la damu, kisukari, vidonda vya tumbo, msongo wa mawazo, kadhalika. Kundi ya pili ambao magonjwa ambao nayatibu ni magonjwa ambukizi. Sasa leo nimeamua kuchagua ugonjwa mmoja hapo ambukizi. Sasa swali rahisi sana. Swali rahisi sana, kwa nini umechagua hii? Kuna magonjwa maambukizi tunayafahamu makubwa, tunayaogopa sana. Nikupe mfano, virusi vya ukimwi. So swali ya kwanza yangu ni kwamba kwa nini nimeamua kuchagua hii? Je, ni muhimu? Je, inatuhusisha? Takwimu ya Shirika ya Afya Duniani, World Health Organization, takwimu zao hizi hapo. Vifo ambao vinasababishwa na virusi ya ukimwi ni 600,000 kwa mwaka. Sizidharau, lakini hebu muangalie huo mwenzake. Vifo ambao vinasababishwa na virusi ya homa ya ini B ni zaidi ya milioni 1. Sasa sababu ambao nimechagua huyu ndo huyu hapo. Anaambukizwa vipi? Je, mimi niko hatarini kupata hiyo au la? Cha kwanza, unaweza ukawa umeipata ukiwa mtoto, kwa sababu mama wako bahati mbaya anaweza kawa amekuambukiza wakati ulikuwa tumboni kwa mama wako, au inawezekana ukawa umeambukizwa wakati wa kunyonyesha. Lakini vile vile tabia ya ujana, mambo ya dawa za kulevya, mambo ya kujamiana yanaweza yakaambukiza. Ndiyo, unaweza ukawa umepata hiyo ugonjwa bahati mbaya wakati ukiwa hospitali, wakati ya kupata damu. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba taasisi ya Damu Salama wamejitahidi sana kuweza kupunguza hiyo, kuweza kuchunguza kwa jitihada kubwa. Kwa hivyo hiyo moja mimi nitaipunguza kwenye list. Mimi Nitalenga sana hizi zingine. Sasa utasema hii ni kama HIV vile, virusi vya ukimwi ni ugonjwa ambukizi kwa njia kama zinavyotajwa, haina tofauti na virusi vya ukimwi inayo, kwa sababu inaambukizana kwa watoto pia, inaambukizana kwa watoto pia. Na naomba nilenge sana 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 kwenye hii hoja hii hapo. Sitaki kunukuu maneno mengi yaliyofuata hapa juu, lakini nataka uangalie hiyo mstari ya kijana niliyoweka. Inaweza kaambukiza mtoto aliyeambukizwa kuenda kwenye mtoto asiyeambukizwa moja kwa moja, moja kwa moja. Na hiyo ndo wasiwasi yetu kubwa ambao tuna wasiwasi na watoto wetu. Naomba tuinukuu hii point tena kwa sababu inatuhusisha watoto wetu. Je, nimeambukizwa? Je, ninajuaje kwamba nimeambukizwa? Nitajua moja kwa moja kwamba ninaumwa? Hapana. Nawezekana kwamba nimeambukizwa na nisifahamu kabisa na nikaendelea kuisambaza ugonjwa, kwa sababu kipengele cha kwanza kama nilivyonukuu hapo, it can go completely silent. Inawezekana wewe usifahamu hata dalili moja. Inawezekana ukawa una ugonjwa na usifahamu. Lakini vile vile inawezekana ikaja kwa miundo mbalimbali. Sasa kama nina maambukizi alafu sina ugonjwa, kwani niogope hii ugonjwa? Kwa sababu yafuatayo. Inawezekana ikaja ikanishambulia kwa nguvu, tunaita acute illness. Acute illness inakuja kwa ugonjwa nguvu, unazidiwa, unalazwa, unatapika, una homa, unapata manjano na kadhalika. Kwa hivyo umezidiwa moja kwa moja. Vile vile unaweza usizidiwe leo, lakini kumbe huyu jamaa anaendelea kukushambulia taratibu taratibu, anaendelea kukukula kwa ndani taratibu taratibu. It can gradually damage your liver. Anaweza akakukula taratibu wewe usifahamu. Na ya tatu, anaweza akavuruga baadhi ya chembechembe zako za ini, akakupeleka kwenye saratani ya ini, tunaita liver cancer. Sasa je, lazima ni moja yafuatayo? Hapana. Huyu ni kama Ronaldo, leo yuko center, leo yuko kushoto, leo yuko nani kulia, anahamahama. Sasa leo anaweza akawa amekushambulia, baadaye akatulia, akajificha, Baadaye akaja akakuletea ushambulizi wa taratibu, huwezi ukamtambua. Cha msingi, huyu mshambulizi huwezi kumdharau, usimdharau hata tone. Je, ikiwa amekushambulia utajuaje? Dalili zake ni zipi? Dalili zake, cha kwanza, anaweza akaleta dalili ambao za unyonge, dalili za kuchoka, kudhoofika, kukosa hamu ya kula, kupoteza uzito, bila kufahamu kwamba mimi naumwa na nini. Unaweza usione kwamba mimi naumwa na kitu fulani, unaweza kukuta tu kwamba afya yangu inadorora. Lakini vile vile inaweza ikakuletea na dalili wazi ya ini, kwa sababu kama tulivyosema, huyu ni kirusi cha homa cha ini. Kwa hivyo anaweza kaleta dalili za ini. Dalili za ini ni nini? Ini ina kazi ya kuzalisha protini zako. Sasa kama protini zako hazizalishwi, utakuta kwamba unaanza kuzorota. Cha pili, ini kazi yake ni ya kutoa njano, kuipeleka hiyo njano iende kwenye nyongo, iende kutoa njano kwenye damu. Sasa kama ini haitoi njano, matokeo yake unaanza kupata manjano kwenye macho. Cha tatu, ini na kazi muhimu sana nyingine ambayo imejificha, huwezi kuitambua. Ini na kazi ya kuchuja sumu za vyakula. Umekula ugali maharage, wewe umeona kwamba hii chakula ni kisafi, lakini kumbe ndani ya chakula kuna sumu. Sasa hizo sumu lazima zichujwe. Nani wa kuchuja hizo sumu? Ni ini. Sasa kama hii ini haichuji hizo sumu, unakuta kwamba unaanza kuumwa ukila baadhi ya vyakula na huwezi kutambua chakula kipi. Leo umekula ugali maharage, umeumwa. Kesho umekula ndizi nyama, umeumwa. We huwezi kutambua kwamba ni chakula gani, kumbe ni kwamba ile sumu za vyakula vinakusumbua. Sasa je, taifa yetu haitambui hiyo tatizo? Hapana, taifa yetu inaitambua hiyo tatizo. Kuanzia mwaka 97 taifa yetu imeanza mchakato wa kumchanja kila mtoto akizaliwa ndani ya miezi za awali. Sasa naomba wazazi mnyoshe mkono, mtatambua kwamba miaka za nyuma mfumo ilikuwa tofauti, miaka za sasa hivi mfumo ilikuwa tofauti. Naomba mtambue yote tisa, yote ni ya kufuata mwongozo wa Wizara ya Afya ambao yanatokana na mwongozo wa Shirika ya Afya Dunia, World Health Organization. Naomba hii hoja Ikae kwenye fikra yenu, kwa sababu hii kinaanza kubadilika. Hii kinaanza kubadilika. Ndio maana nimeweka hii hoja, ni ya muhimu mtambue ilichokuwepo, msishangae ikabadilika. Shirika Afya Duniani ina sera ya kusema kwamba tunataka kupunguza maambukizi katika mwenza kwenda mwenza, katika wazazi kwenda kwa watoto. Nguvu kubwa ya hii imetokana na taasisi inaitwa USAID. Hiyo kinabadilika, nitakuja huko mbele. Lakini kwa sasa hivi wakati kipo, tutambue tunachofanya. Tunachofanya nini? Iki cha kwanza, kila mjamzito, sera kwenye kadi ya mjamzito, ile kadi ya RCH, utakuta kwamba mnatakiwa mpime Hepatitis B, mpime homa ya ini B. Cha pili, kila mtoto achanjwe. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Sasa kikitokea bahati mbaya, binadamu inawezekana umeambukizwa kwa njia moja au nyingine. Kama tulivyosema, inawezekana kwamba umeambukizwa kwa mzazi, inawezekana umeambukizwa kwa mwenza, inawezekana hujajitambua. Ikiwa una hiyo ugonjwa, Muhimbili wana kitengo rasmi ya kutibu hiyo kitu. Hindu Mandal pia tunatibu hivyo vitu, taasisi mbalimbali pia wanatibu hivyo vitu. Kwa hivyo hii ugonjwa cha msingi isiwe mna panic, kinatibika, kinatibika. Cha msingi ni kutambua kabla uendelee kumwambukiza mwingine, kuendelea kujitambua na kuendelea kupata matibabu wewe mwenyewe ili upate unafuu. Sasa mimi sijapata maambukizo, naomba nijikinge. Chanjo kipo. Sasa naomba nianze na kauli cha kwanza kabisa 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 kabisa. Chanjo kinga yake inakaa takriban, naomba niseme nakadiria miaka 20. Inamaanisha kwamba kwa mtu mwingine kinga itaendelea mpaka miaka 30, kwa mtu mwingine itaendelea mpaka miaka 40. Tunamshukuru Mungu. Lakini angalau asijisahau, ikifika miaka 20 inabidi Arudie chanjo. Sasa Wizara ya Afya ya nchi yetu ilianza na chanjo kwa watoto mwaka 97. Mwaka 97 ilivyoanza na hiyo chanjo, umezaliwa 98, umezaliwa 99, ulipata hiyo chanjo. Waliozaliwa baada ya 97, naomba mnyoshe mkono. Hongera, mmepata hiyo chanjo. Naomba nirudie kauli cha juu. Naomba nirudie kauli cha juu. Hiyo chanjo imekaa miaka 20. Sasa tumefuta, inabidi tuanze upya. Asante, asante. Sawa. Sasa ndiyo nataka kuwatambua, msiseme kwamba mimi tayari nimechanjwa. Ndio maana nimetamka hiyo kitu. Ndio maana nimetamka hiyo kitu. Sawa? Nashukuru serikali yetu na kadhalika na kadhalika. Nashukuru kwamba wameanza hiyo mfumo na kweli inatukinga, lakini kinga yake ni miaka 20. Sasa wazazi oye, wanye wazazi wako wapi? Ehe, sawa. Watoto wenu mnataka kuwaozesha, wanataka waoe, sawa, wanakinga? Naomba mtambue hiyo kitu. Walikuwa na kinga kwa miaka 20. 20 imepita, wako watu wazima, si kweli? Kinga ipo bado haipo? Naomba nitamke hii kitu, samahani. Ndoa nyingi zinaharibika changa. Ndoa nyingi zinaharibika changa kwa vitu vijinga vijinga vijinga. Kabla muozeshe, kabla mambo ya ndoa, kwa nini msiite mtu wa afya mkaanza kuongea? Unakuta mvulana ana changamoto ya afya, wala sitaki kutaja, lakini mmeelewa. Wakuelewa mmesema mmeelewa. Changamoto zipo hazipo? Mimi kwa wasichana hata sitaki kuenda, maana wasichana leo wako wakimya mno, wala sitaki kuenda kwao kabisa kabisa kabisa. Mimi nimewaachia. Jamani, lengo yetu sio kumlenga mtu. Lengo yetu ni kusaidia kwamba tutambue tatizo mapema na kuweza kulenga mafamilia yaweze kuhusiana vizuri. Mimi sitaki kwamba huyu yuko hivi, hii maneno mimi sitaki. Ndo lengo yangu. Sasa Wizara ya Afya ndiyo imetoa chanjo kuanzia 97. Kwa wenu wote ambao ni wazazi hapo, ambao watoto wenu ambao wanataka kuenda kuoa au kuolewa, Naomba mtambue kauli yangu cha juu kabisa, miaka 20 kimepita. Kabla mambo ya ndoa mpime, tuanze upya. Nadhani nimeshaongelea hii point, sihitaji kuiongelea zaidi. Regular screening and vaccination, kupima mara kwa mara na kupata chanjo. Na kauli cha pili ni kupata upimaji kabla ya ndoa. Samahani kama nawakwaza, kuna mambo mengi yanaepukika. Kuvunja ndoa, kuvunja mahusiano katika familia zinaepukika, zinaepukika kabisa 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 kabisa. Sasa je, mimi nimeongea upande wa afya. Je, dini yangu inasema nini? Mimi sijajua. Labda dini yangu inasema mambo yaendelee. Ndio maana nimetamka hii hapo Sura Taha aya namba 114. Mungu alisema nini? Rabbi zidni ilma. Aliambiwa nani hiyo? Aliambiwa nani hiyo? Aliambiwa kutamka hiyo kauli Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Dini yetu, sheria ya dini yetu ni kwamba mfate elimu, msiwe mnafata yanayoongeleka mtaani. Tatizo kwa ulimwengu sasa hivi, na nitakuja huko tena, nitakuja huko tena. Tatizo ni kwamba Instagram, mtu anafata elimu cha Instagram, ni chuo hicho. Naomba nitamke mfano nyingine. Nabii Nuh. Nabii Nuh aliamini kitu cha hakika kabisa, lakini Mungu akamwambia hapana, wewe usiniulizie kuhusu huyo mtoto ambao wewe humfahamu historia chake vizuri. Fala tasalni ma laysa laka bihi ilm, kuhusu yule ambao wewe huna elimu chake. Naomba nitamke kitu ninachofuata ndo elimu kubwa kuliko chote ambao nimeongea leo. Mimi naye ni binadamu, kweli uongo? Mimi naye naweza nikawa nimekosea, kweli uongo? Cha msingi alijibu nini? Alijibu nini? Qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa laka bihi ilm. Ee Mwenyezi Mungu, kama nimetamka kitu ambao mimi sina elimu chake, nisamehe. Kama nimetamka kitu ambao mimi sina elimu chake, nisamehe.
Tatizo sasa hivi watu wanatamka vitu ambao hawana elimu nacho. Sasa hivi ukifungua mambo ya TikTok, sijui X, sijui Instagram, sijui Twitter, sijui Facebook, sijui Meta, sijui nini, sijui nini, mtaita kwa jina ambao mnataka kuita. Mtu anaruhusiwa kutamka anachotaka kutamka. Mimi nataka kutamka kitu sasa hivi, nitaruhusiwa, na hakuna mtu ambaye atanizuia nachotaka kutamka. Nikupe mfano wa kajinga. Nimeenda nimenunua samaki leo, nimekata samaki, nimekula. Kesho nimeumwa malaria. Naruhusiwa kuandika kwenye TikTok kwamba baada ya kula samaki nimeumwa malaria, msile samaki. Kweli uongo? Hii tatizo ipo. Ulimwengu imeenda kwenye mstari huo. Kwa nini natamka hii kitu? Waziri wa afya Marekani anaitwa RFK. RFK ni mtu ambao anaamini anachotaka kuamini leo, anaamini anachotaka kuamini kesho. Kuna muda alitamka kwamba Rais Donald Trump aliokoa dunia kwa kuweza kupitisha chanjo. Alimsifia Donald Trump mpaka akamsifia mpaka kupitiliza, ikapita. Haya, sasa hivi yuko waziri wa afya anasema kwamba hakuna kitu kibaya, hakuna sumu zinazozunguka kama chanjo, msiwe mnachoma chanjo. Sawa. Akahojiwa. Akahojiwa na nani? Akahojiwa na wajinga? Hapana. Akahojiwa na bunge ya Marekani. Akaulizwa hivi, hebu tutamkie, wewe si ulisema kwamba Rais Donald Trump ameokoa maisha ya Wamarekani kwa kutoa chanjo haraka, kweli uongo? Akasema ndiyo kweli. Akasema hebu tufafanulie. Unajua tumekuchochesha kabisa. Akasema hebu tufafanulie. Akasema bwana huyo rais, huyo bwana, huyo rais yuko hivi yuko vile. Akamsifia. Akamuuliza baada ya hapo, aha, sawa. Sasa baada ya hapo wewe sio mtu mwingine, ni wewe ulisema kwamba chanjo inaua watu. Haya, chagua kauli yako. Sio hivyo. Sio. Sasa sikiliza. Qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka bima laysa laka bihi ilm. Mungu aniepushe nisiwe na tabia ya kuongea mbele ya ulimwengu kitu ambao mimi sina elimu nacho. Hiyo tabia kimepotea kwenye ulimwengu. Mkifungua sasa hivi Kwenye mitambo cha Twitter na X na Meta na sijui nini, si majina zinabadilika, mara leo iitwe hivi, mara kesho iitwe vile. Mkifungua kwenye hizo mitandao, kila mtu anaruhusiwa kuongea kitu ambao hana elimu nacho, mradi ana kitu anaitwa followers. Na watu ambao wananisikiliza mimi nitatamka, na watu ambao wananisikiliza mimi naruhusiwa kutamka. Naomba tukumbuke alichotamka Nabii Nuh. Kauli yangu ya mwisho ndo hicho ambao ametamka Nabii Nuh. Mungu aniepushe nisiwe natamka kitu ambao mimi sina elimu nacho. Hiyo ndo kosa kubwa ya ulimwengu ya sasa hivi. Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah.